Kumekuwa na hali ya ukosoaji kwa baadhi ya mashabiki hususan wa Simba Sports Club na wachambuzi wa soka nchini kwa kitendo cha Young Africans kutangaza mashabiki kuingia bure katika dimba la Benjamin Mkapa kuelekea mchezo wao wa Jumamosi dhidi ya Mamelodi Sundowns, ambapo eneo lile la mzunguko litakuwa ni eneo ambalo washabiki watakiwa kuingia bure. Gharama yako ni kuwahi tu katika dimba la Benjamin Mkapa, na wakipata nafasi basi hapana shaka itakuwa ni mambo mema na itakuwa ni jambo zuri kwa namna moja ama nyingine. Lakini kumekuwa na hali ya ukosoaji, ni kwa namna gani au kwa nini Young Africans licha ya ukubwa walionao na idadi kubwa ya mashabiki walionao wanadiriki kuruhusu mashabiki waingie bure? Tatizo hasa ni nini na changamoto ipo wapi kabisa, ama hawajiamini juu ya timu yao kwenda kufanya vizuri dhidi ya Ahly Football Club ama dhidi ya Mamelodi Football Club? Of course ni vitu ambavyo watu wengi wamevioji na ni kama pia imeonekana kuna hali ya udhaifu kwa namna moja ama nyingine, kwa namna ambavyo Young Africans ilivyo na wingi wa mashabiki. Huyu ni Jimmy Kindoki, shabiki lialia wa Young Africans, akitetea hoja hizo lukuki, ambapo kimsingi binafsi amezungumza ya kwamba suala ama kitendo cha mashabiki wa Yanga kuruhusu ni uongozi wa Yanga kuruhusu mashabiki kuingia bure katika dimba hilo la Benjamin Mkapa ni kitu kizuri na kwa namna moja ama nyingine kimeleta taswira nzuri, kwani hata vilabu vikubwa duniani hufanya hivyo. Hapana shaka hata Mamelodi Sundowns yenyewe katika mechi za kimataifa wamekuwa wakiruhusu mashabiki waingia ndani ya dimba la Loftus Pretoria pale nchini South Africa waweze kutazama mechi hizo bure kabisa, na of course ni situation ama ni kitendo ambacho kimekuwa kikifanywa na vilabu takribani vingi tu barani Afrika ili kuweza kuita mashabiki wa kutosha kuweza kuisupport timu hiyo, na si tu kwa maana ya Mamelodi Sundowns. Target kubwa la Young Africans ni kufuzu kuelekea katika hatua ya nusu fainali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika, na hapana shaka kitu pekee ambacho kinahitajika ni wingi na uwepo mashabiki uwanjani waweze kuisupport timu yao ili iweze kufanya vizuri na kuweza kufuzu kuelekea katika hatua inayofuata. My dear friend, speaking about Mamelodi Sundowns, tunazungumza kati ya moja ya klabu ambazo zenye ubora wa hali ya juu. Wachezaji waliopo hapo ni wachezaji ambao pasi na shaka ni wachezaji wazuri na wenye ubora wa hali ya juu, kama ambavyo nasisitiza na naendelea kukuzungumzia kwamba inatakiwa watu waheshimu Mamelodi Sundowns, watu waheshimu maamuzi ya Young Africans, kwani maamuzi yaliyofanywa na Young Africans ni maamuzi sahihi kwa namna moja ama nyingine, kwa ukizingatia tunaporejelea katika swala la kuangalia ubora, tunaangalia ubora pia kuanzia kwenye eneo la mashabiki na fan base, tunaangalia kwenye ubora wa technical bench, lakini pia tunaangalia ubora katika nyanza, katika aspects ambazo kimsingi zimekuwa ni very fantastic, zimekuwa ni supportive kubwa ya kila klabu pengine ama klabu yoyote duniani. Lazima klabu yoyote angalia ubora katika nyanja hizo.